Na mtazamaji, tusalie katika maswala ya siasa na uongozi, na ni kwamba kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga hii leo ameikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa kile anachosema ni kupuuza mapendekezo ya mrengo wa Azimio kuhusu kushuka kwa gharama ya juu ya maisha, akidai kwamba sikio la kufa sasa halisikii dawa. Raila ambaye alihudhuria mazishi ya Phyllis Mawathe, mamake mbunge Julius Mawathe wa Embakasi Kusini, pia alithibitisha kwamba ni kweli alifanya mkutano na Rais William Ruto pamoja na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo kabla ya mazungumzo ya kitaifa kuanza, ila anadai kwamba serikali ya Kenya Kwanza haina mikakati ya kimsingi ili kutatua gharama ya juu ya maisha kwa Wakenya. Kinara wa Wiper hali kadhalika Kalonzo Musyoka amedai kwamba Ruto amepoteza umaarufu kwa Wakenya na wamechoka na utawala wake.
Sasa Kalonzo akaniuliza tufanye nini? Jamaa wamekataa hii. Nikamwambia Kalonzo, wewe wachana hao jamaa ni wagonjwa, si wagonjwa, si wagonjwa. Unajaribu kumpatia dawa na hataki, najua yeye anaugua, si atakufa? Wacha yeye akufe tu.
That this bottom up thing means you actually unaenda kichwa chini, therefore you don't think properly na miguu juu. I can't understand how else inaweza kuwa gharama imeenda chini, because kama kichwa kiko pande hii and you are upside down, maybe bottom up means upside down.
Na